Mtazamaji, bila shaka Wakenya wanaangazia pambaja hizo basi zitageuka na kuwahudumia vyema kwa pamoja kama serikali. Tukiachana na hayo, katika bustani ya Uhuru, juhudi za muungano wa Pusetu kuhudhuria sherehe za sikukuu ya Leba katika bustani hiyo zilitumbukia nyongo pale polisi walipowazuia kuingia bustani hiyo na hivyo kuamua kuandamana katika barabara za jiji la Nairobi na hatimaye kuhutubia wanahabari mbele ya afisi zao. Wakuu wa Pusetu wameitaka serikali kupunguza ushuru kwa asilimia 30 na vilevile ipunguze gharama ya maisha kwa asilimia 25. John Juma aliandamana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa vinanda, nyimbo na densi, wanachama wa Pusetu walitembea katika barabara kuu za jiji la Nairobi. Safari yao kuingia katika bustani ya Uhuru kuadhimisha siku ya wafanyikazi ulimwenguni ikiwa imegonga mwamba. Walizuiliwa na maafisa wa kupambana na ghasia waliokuwa wakitekeleza agizo la mahakama kwamba wanapusetu wasivuruge sherehe ya leba iliyokuwa ikiongozwa na muungano wa COTU.
Wacha tuongee na members wetu, we tell them what's going on.
Wakaelekea afisi zao na kutaka serikali iwaongezee wafanyikazi mishahara kwa asilimia 25 na ipunguze ushuru ambao umefanya gharama ya maisha kulemea Wakenya.
We propose that pay be decreased to 10% from 30%.
Wametaka serikali iwajibikie madai ya waajiri kudhulumu waajiriwa wao kwa njia mbalimbali. Utata kuhusu malipo ya uzeeni miongoni mwa mengine yanayoathiri masilahi ya mfanyikazi.
We are starting from tomorrow to organize the Labor Day of 2015. And we want government to take the lead all national days.
The Central Organization of Trade Union is a government puppet, and it was formed by the government in the early 60s. And it has been used to whip the strong unions.
Wanapusetu wamekana madai kuwa wao ni vibaraka wa serikali wanaotumiwa kuyumbisha COTU. Na baada ya mivutano ya fahali wawili kutoweza kukaa kwenye zizi moja licha kwamba wanapigania masilahi ya mfanyikazi, swali ni je, serikali itasikia wito wa upande upi? John Juma, KTN, Nairobi.